Wewe, mbona lesi? Hapo barabarani hapa.
Ah. Nawahi nyumbani.
Muda wa nini sasa unawahi wapi?
Ha? Kwani leo hujui? Muda huu. Vikoba.
Ah. Kumbe leo Jumatano.
Kumbe. Ah ah. Lete hela, lete hela.
Nishafogeti kabisa. Yaani kitaalamu hapa. Hela sina.
He?
Sikiliza sio ha, sikiliza sikilize basi kwanza. Bado sijamalizia tu naanza ha ha nini.
Ah, basi.
Eh? Eh, vipi bwana?
Basi.
Sawa, shika ifunguo. Nenda ndani. Sawa. Mlango wa kwanza kwenye kabati. Chini ya drawer ya kwanza ya pili utachukua kiasi unachokitaka. Sawa. Utachukua ambayo inayo kuhusu tu.
Latunisa.
Eh?
Atugangisa leo.
Ni sa nini toka hapo? Oh. Mzee baba vipi?
Kama kaa bro, vipi?
Fresh mambo anasemaje?
Fresh. Ah. Sema leo umeyumba bro. Leo umeyumba. Mpaka saa hizi bro.
Kwa nini sasa?
Yaani umenichelewesha kiasi kwamba hivyo nilikuwa nataka niondoke. Yaani nimechelewa.
Mimi nilijua hilo. Lakini si unajua tena mambo mengi nini, tunajua mtaani mpaka kufika hapo.
Haina noma bro, niambie.
Mara kama kawaida.
Harakati zingine vipi?
Ah, fresh sema kuna kitu ambacho kinaniumiza kichwa hadi sasa hivi yani.
Tatizo gani tena blaza?
Tunamkumbuka jana yule bigi yule bonge bonge yule.
Ah, Bigi.
Eh.
Aha.
Mimi nataka nijiulize. Yaani sielewi kanipiga piga vipi yani unajua?
Alafu mimi ninachokujua wewe iko.
Mimi
Yaani wewe ukigongwa kidogo utajua nimekutachi. Na najua limekuuma kwa sababu ya hivyo. Ehe, kwa hiyo
nataka nirudi naye kwa meeting.
kwa nataka urudie naye kwa mshikaji, sio?
Eh, nataka nipige naye kwa meeting. Eh, yaani nina ugwadu ugwadu naye.
Fresh tu kawaida kama unajiamini.
Au sio? Eh. Mimi nataka nijiulize kama vipi yani tumtafute afu tumuombe komite yani.
Hapo unarudia naye tu mzee. Eh. Yeah. Fresh tu.
Au unasemaje?
Haina shida brother.
Basi baridi tumzetu.
Au wewe?
Eh, tumzetu.
Tunamsaka tu mzee.
Ndugu zangu na vikoba wenzangu, habari zenu?
Nzuri.
Mbona wengine hawapo?
Bwana sisi tulivyotumia message kwamba kesho leo tuonane. Na wengine taarifa zetu tumewafikishia. Kushangaza mpaka saa hizi hajafika na muda umekwenda. Na sisi tuna shughuli nyingine za kufanya. Kama kuna cha kujadiliwa tujadili, kama tuendelee na shughuli zake.
Tuna waume zetu nyumbani.
Sawa, nalijua hilo. Sasa mimi nimekuja na wazo jipya. Kutokana tulipanga vikoba tuvunje baada ya wiki 2. Kutokana na marejesho yenu sasa hivi ni mazuri sana. Kwa hiyo tutavunja baada ya wiki moja.
Afadhali. Maana mimi nilikuwa naona kuchelewa.
Wewe.
Maana kwa na kiwanja hapo kata nanga kichukue maana kwa nasubiri na visenti vyangu na nikivunja niongezee na mambo haya.
Kiwanja mimi na kabati langu hapa nataka nikamalizie.
Ndo maneno yenyewe.
Huyo kabati, huyu kiwanja. Mimi kile kijola cha shughuli hapo.
He? Kijola.
Yaani uvunja kikoba ka.
Hatari.
Wewe nilikuwa
Ucheze malashi kilo weje ucheze malashi alafu kose kunukia kama dereva dali ya nini usau.
Ila shoga yangu na kijola. Yaani ufurahi kikoba kivunjo kwa kijola.
Wewe useme cha kikoba kinavunjwa wiki hiyo. Maana ile shughuli ndo tarehe 15.
Na yeye kwa mashughuli. Wewe umetisha kijola.
Eh, kijola cha shughuli shoga yangu.
Wenyewe. Shughuli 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 maana yake nini?
Shughuli ya kisisi na kuhusu.
Yaani nyinyi unajua sana kuongea naonekana wewe demu.
Ukanda huko. Yaani mguu kama unataka kutoka vile.
Muoga namna hiyo.
Muoga. Yaani wewe mguu unakanda kama unataka kutoa kabisa.
Basi ili mradi upate nafuu, upone kwa haraka. Leo mwenzako nitakuza.
Rafiki gani?
Rafiki zangu wamenishukuru kwa msaada wako.
Sasa ile rafiki zako kunizifia mimi ndio ushaka kiwivu wivu. Sisi acha wivu bwana. Punguza wivu. Na yote mimi nilifanya kwa ajili yako. Nimefanya kwa ajili yako. Unajua kama nakupenda. Wale si rafiki zako. Mimi haki yangu kuwasaidia, lakini sio kwa mambo mengine. Punguza wivu. Natosha.
Nasema naye nunua. Kama sababisha siku tu na kiu basi.
Sasa unanichanganya.
Chukua. Chukua wewe.
Chukua wewe.
Kwa unanisusia?
Matamu hatari. Hayana chumvi.
Ya msikiti mkubwa. Hiyo nasusa.
Susa na msusia.
Mwenyewe mazuri.
Hana chumvi maji yake.
Shemeji yupo?
Hai kaenda nio saizi kamwani hapo.
Basi nikwambie. Kumbe shemeji anapigana vile.
Hatari.
Siku namuona anarusha ngumi yani.
Unaona?
Moyo wangu kafanya hapa, yani natamani hata angekuwa mume wangu. Yaani anapopigana vile. Wewe acha tu.
Umesemaje? Sijasikia vizuri eh? Hebu rudia ulichokiongea. Rudia kwanza. Yaani mume wangu mimi awe mume wako wewe. Mbona sura ilivyo msalama? Kumbe wewe malaya sana eh?
Eh?
Kune? Yaani mume wangu mimi awe wewe. Uona kichaa kidogo eh? Alafu nahisi hii kambi imeshakushinda.
Naomba nisikie.
Fanya uondoke.
Hivi unajua mimi sijamaanisha vibaya?
Hujamaanisha vibaya vipi?
Ungenisikiliza kwanza anamaanisha nini? Kwa nini unataka kunitukana bila sababu?
Ungenisikiliza kwanza unachoongea kitu gani? Wana wewe nikusikiliza ni yaani kila siku mpaka aweza kumsikia mume wangu mimi.
Jamani. Haya mambo mbona madogo tu kukaa kuwazungumza, kwani lakini ndio kutopea tu faida.
We.
Na mimi kumsifia shemeji kuna tatizo kwani? Nimemsifia kwa ubaya?
Sio kirahisi rahisi kama hivyo mnavyochukulia.
Jamani, Jamani, ndio nini nyinyi lakini?
Kidogo eh? Ama fanya.
Eti
Kwa hiyo mimi kichaa.
Fanya uondoke.
Sasa nitakuonyesha kichaa chako. Mimi si kichaa.
Wewe.
Kidaa utakuja kuniambia.
Unajua hapa nyumbani kwangu eh?
Sawa, naondoka kwa sababu kwako naondoka. Na kuanzia leo naenda.
Ondoka basi. Toka, toka.
Ukiwa mtu wa kukata tamaa, siku zote utakuwa ni mtu wa kuweza kurudi nyuma kimaisha au kimaendeleo. Lakini kwa siku hizi mbili, yani kwa siku hizi chache mbili ambazo tulizokuwa tumeweza kumtafuta, lakini kama tungesema tunaendelea kukaza kumtafuta, tungeweza kumpata. Tena ni jambo hizi tu. Hivyo.
Ah. Ni kweli kwa sababu mpaka sasa hivi sijaridhika kabisa. Yaani natamani yani nirudiane naye yani. Yaani nina ubwadu naye.
Ah, hilo tu.
Unajua?
Ah, haina shida. Tukikata kumtafuta, tunampata.
Au sio?
Hiyo siku ya kumpata sasa, mimi nitakuwa nimekaa hivi kama nimelipia yani kwenye hall hivi naangalia. Mzee.
Nitakuonesha. Au sinamkumbuka yule jamaa siku zile na kipanga chake kile.
Yule mwenye kile kipanga kile.
Na kipanga chake.
Ah, kile kipanga cha kutumbulia samaki kile. Ah, kile haisumbui.
Sasa nitakuonesha na ujamaa sasa.
Hata
Pembe, yani tulia pembeni, afu nikuoneshe vitu vya Midi Confidence Service Card.
angalia.
Ulikuwa unashika shika ndevu huko maana wewe na. Mchana huu maana nimepiga hodi mara tatu.
Karibuni. Tulia bana. Karibuni basi tukae. Vipi tena?
Hatukai bwana. Hatukai bwana, tumekuja tu kuongea naye mara moja, dada akaja kuongea naye.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima. Karibuni jamani.
Asante, tunakuomba sogea hapa kwanza, kuna maongezi kidogo tuongee.
Kumekucha.
Mwenye chako. Mambo vipi? Maana kila ukiniona unaona mimi nafanya comedy muda wote.
Mimi nimekuja, nimepata maelezo kutoka kwa Sabrina.
Ehe.
Kuja kwangu kulikuwa kuna matatizo, wewe na Sabrina, nadhani mwenyewe unafahamu. Sasa nilichokuja na kuja kukufahamisha tu, kutokana na yule mwenzio amekukalia vibaya, na sisi pale katika vikoba vyetu hatuhitaji watu muwe na ubinafsi. Kwa hiyo ninachokuomba uwe makini, na ikiwezekana basi jaribu kusamehe.
Mimi kwanza hata simhofii. Simhofii kabisa kama yeye amewania shari na mimi ndo nipo vile vile. Alolipanga yeye na mimi ndo nimelipanga hivyo hivyo. Liwalo na liwe. Simuogopi na yani sina tu wasiwasi naye. Lolote analotaka kunifanya na alifanya. Na mimi nipo tayari.
Yaani wewe feti. Katoka huko huyu mtu mzima na akili zake timamu kasema ngoja twende tukaliweke ile neno sawa. Tunakuja hapo unajibu ulivyojisikia mwenyewe. Unajua ameacha kazi ngapi wewe? Mpaka kufuata yeye kuja kukuambia hayo. Jua Sabrina amekaa vibaya. Sisi tukaona haiwezekani ili jambo liendelee aliyakuwa si wote wanawake. Na sisi pia tunacheza vikoba ni watu wazima sio watoto wadogo. Kwa nini tufanye mambo kitoto? Tunakuja kwako unaona unaongea unavyojisikia. Kwa hiyo nyinyi mna bifu zenu binafsi, si ndio?
Unajua sababu ya kutoka huko kufika hapa ni kukuomba msamaha. Najua shari unaijua na yeye shari anaiweza vile vile, lakini ninachoomba, sisi ni akina mama, tuna familia zetu.
Hivyo tunapoanzisha sisi ugomvi kama huo usiokuwa na msingi, familia yetu itakuwaje?
Bana, liwalo na liwe, lolote nalotokea ndo hivyo hivyo. Mimi nipo tayari kwa lolote takaloliamua. Sina hata habari nayo. Simuogope hata chembe.